Wale wote ambao hamjachukua vitambulisho chukueni.
Nikiwemo mimi mwenyewe naenda kutafuta watu wa kuwauzia vitambulisho.
Vitambulisho vya wajasiriamali vyaibua utata, naibu waziri awataka kuvichangamkia.
Ilionekana huyu amepambana na watu ambao hawajulikani.
Siku moja kabla ya kura ya siri kuwataja wauaji wa watoto Simiyu, mlinzi auawa akiwa lindoni.
Hujumu uchumi wawafikisha mahakamani aliyekuwa mkurugenzi na afisa rasilimali watu Tabora.
Naam, karibu nikukumbushe unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Fanya hivi, download sasa kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji amewataka wajasiriamali wadogo ambao mauzo yao hayavuki shilingi milioni 4 kwa mwaka kuchangamkia fursa ya vitambulisho vilivyotolewa na Rais Dr. John Magufuli kwa sababu serikali imeamua kuwawekea mazingira mazuri ya kufanya biashara zao ili wakuwe kimtaji na baadaye waje kuwa walipa kodi wakubwa. Dr. Kijaji ametoa rai hiyo mjini Korogwe mkoani Tanga alipotembelea soko la Sabasaba lililoko mjini humo na kuzungumza na wafanyabiashara wadogo. Hata hivyo, baadhi ya wajasiriamali kwenye baadhi ya mikoa nchini hawana mwamko wa kununua vitambulisho hivyo kwa bei elekezi ya shilingi 20,000. Hivyo viongozi wa mikoa hiyo wanahangaika kuvitafutia wateja. Rahab Fred ana maelezo zaidi.
Kaka Joseph, hongera sana kaka Joseph. Sasa wewe ukaandikishe pale.
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji amewakabidhi baadhi ya wafanyabiashara wa soko la Sabasaba Korogwe Tanga vitambulisho hivyo na kuwataka kutumia fursa ya vitambulisho hivyo kufanya biashara zao kwa uhuru.
Ndio maana ameamua kuwaondolea hizi ushuru wote wa kero, hatutaki mtozwe. Muwe na vitambulisho vyenu, mfanye kazi popote pale, narejea popote pale. Hiyo ni kauli ya Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu anawapenda wafanyabiashara wa taifa hili, anataka mfanye biashara yenu kwa amani. Wale wote ambao hamjachukua vitambulisho, chukueni vitambulisho 20,000 tu.
Zaidi ya vitambulisho 4,000 vimetolewa wilayani Korogwe katika awamu ya kwanza, na katika awamu ya pili wilaya hiyo imepatiwa vitambulisho 5,000.
Yeye halali usingizi kwa ajili ya kuwafikiria wanyonge, wajasiriamali, walala hoi, sisi wabangaizaji. Na vitambulisho hivi pekee ndio vitafanya Mheshimiwa Magufuli atutambue kwamba sisi tuko wangapi Tanzania hii, ili kama kuna fuko kama lile la Mzee Jakaya atutengee na sisi tuje tugawiwe. Magufuli oye!
Nashukuru sana Mheshimiwa Magufuli na ninamuunga mkono 100%. Kaamua kututetea sisi wanyonge na sasa kwa kweli bugza imepungua.
Hata hivyo, zoezi hilo la ugawaji wa vitambulisho vya wajasiriamali limechukua sura mpya mkoani Songwe baada ya katibu tawala wa mkoa huo David Kafulila kugawa vitambulisho hivyo kwa kila mtumishi, huku akitoa wiki 3 kwa watendaji wa kata kuhakikisha wawe wamemaliza vitambulisho hivyo.
Mimi katibu tawala pale mkoani, watumishi wangu wote pale mkoani niwagawia vitambulisho 20 kila mmoja, nikiwemo mimi mwenyewe, naenda kutafuta watu wa kuwauzia vitambulisho. Mtendaji atakayeshindwa kutimiza wajibu huo katika muda huo wa wiki 3, hilo ni kosa ambalo linatosha yeye kufukuzwa kazi. Kufukuza kazi wewe mtendaji wa kijiji au wa kata kwa sababu umeshindwa kutimiza majukumu yako haihitaji mchakato mrefu.
Katika awamu ya kwanza, ugawaji wa vitambulisho hivyo mkoani Songwe ulitekelezwa kwa asilimia 8 tu ya vitambulisho 25,000 vilivyotolewa, huku awamu ya pili mkoa huo ukipatiwa vitambulisho vingine 35,000. Na huko Mbeya zimesalia siku 15 za kutimiza agizo lililotolewa na mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila kwa wakurugenzi watendaji wa halmashauri na wakuu wa wilaya kuhakikisha vitambulisho hivyo vinanunuliwa, lakini matumaini ya kufikia azima hiyo katika muda huo inaonekana kufifia. Hadi sasa jiji la Mbeya limegawa vitambulisho 8,500 tu kati ya 45,000 walivyopewa, ikiwa ni awamu ya pili ambapo mkoa mzima wa Mbeya umepewa vitambulisho 80,000, hali inayosababishwa na baadhi yao kudai hawaoni umuhimu wake na wengine kudai kuwa wanahofu kutokana na vitambulisho hivyo kutokuwa na anwani sahihi inayomtambulisha mjasiriamali.
Nijue kabisa hicho kitambulisho kimekaa kwenye mfumo gani kitambulisho, kuliko kwenye kitambulisho hakina jina, hakina picha.
Anachojivunia kwamba kina namba. Sasa leo mimi naweza nikatumia kitambulisho cha kaka yoyote yule, nikaashumu cha kwangu mimi, nikaenda nacho mahali popote pale, nikafanyia kazi na nikarudi. Hatimaye nakuja kukamatwa na wao. Unafikiri nini kitakachoendelea zaidi ya ugomvi wa mimi na serikali? Hatimaye nikiwaambia sina au sina uwezo wa kulipia, naingia ndani.
Ugawaji wa vitambulisho hivyo umesalia kuwa na taswira mbili ya wajasiriamali waliovipokea na kuipongeza serikali kwa hatua hiyo, huku wengine wakionekana kutotambua azma ya serikali ya kuibua utaratibu huo ambapo kila mkoa umepewa mgao wake.
Siku moja kabla ya wananchi wa Lamadi Shinyanga hawajapiga kura ya siri kuwataja watu wanaodaiwa kuhusika na mauaji ya watoto, mkoa huo umeendelea kuandamwa na jinamizi la mauaji ya mlinzi wa maduka Mboje Dwasi mwenye umri wa miaka 60 kwa kushambuliwa na vitu vyenye ncha kali na wahusika kupora vitu. Rehema Evans anatufahamisha zaidi.
Azam TV imefika katika eneo la tukio na kushuhudia viashiria vya marehemu kujeruhiwa, ambapo inaelezwa kuwa marehemu alikuwa akifanya kazi ya ulinzi wa maduka na watu waliotekeleza mauaji hayo walifanikiwa kuiba vitu vyenye thamani ya shilingi 300,000.
Ilionekana huyu amepambana na watu ambao hawajulikani kwamba wamekuja hapa, tukaona nia yao ilikuwa ni duka, maana kuna duka pale. Mimi nafikiri ilikuwa ni kusudi lao kwamba wapambane nayo ili wachukue vile vitu vya dukani.
Amekatwa mapanga usiku wa kuamkia leo, na hapo amechukuliwa na gari la polisi, amepelekwa hospitalini. Basi ndio nikafika maeneo yale, kweli nikakuta damu ya ndugu yangu imemwagika kama nilivyoiona.
Mfano vitu ambavyo vimechukuliwa ni sukari, mafuta ya kula. Tulipiga gharama kwa haraka haraka thamani ya 370,000.
Kabla ya kukutwa na umauti, marehemu alipelekwa hospitali ya mkoa wa Simiyu ambapo alifariki akiwa anapatiwa matibabu. Mganga mfawidhi anathibitisha.
Tumempokea katika hospitali yetu akiwa anavuja damu sana, lakini akiwa na majeraha mbalimbali kichwani na mkono wa kulia ulikuwa umevunjika kutokana na kukatwa na vitu vyenye ncha kali. Na tulipompokea tumemhudumia kwa dharura, na wakati tukiendelea kutoa huduma zote katika hali ya kutaka kuokoa maisha yake, alipoteza maisha mnamo saa 3:43.
Mkuu wa upelelezi na makosa ya jinai mkoa wa Simiyu Elias Kuzaga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na tayari jeshi la polisi limeanza msako mkali kuwapata watuhumiwa hao.
Hili ndio eneo la tukio ambapo mzee aliyekuwa mlinzi wa eneo hili ameweza kujeruhiwa na hatimaye kupoteza maisha yake. Kutoka hapa mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge Simon Ngatunga na aliyekuwa afisa rasilimali watu katika halmashauri hiyo Fred Muhochi wamepandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Tabora wakikabiliwa na makosa matatu ya uhujumu uchumi wanayodaiwa kuyafanya Juni 2017 wakati wakiwa madarakani. Juma Kapipi anaeleza zaidi.
Maafisa wa TAKUKURU wakawafikisha mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora watuhumiwa hao wawili. Mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora Ajali Milanzi, wakili wa TAKUKURU Simon Mashingia Aliambia mahakama katika shauri hilo la uhujumu uchumi namba 16 la mwaka 2019 watuhumiwa wanadaiwa kutenda makosa matatu mnamo mwezi Juni 2017 wakiwa katika nyadhifa zao huko wilayani Sikonge. Kosa la kwanza linalowakabili ni kutumia nyaraka kwa nia ya kumdanganya mwajiri ambaye ni halmashauri ya wilaya ya Sikonge kutaka kulipwa zaidi ya shilingi milioni 2,900,000 kwa ajili ya gharama za mawasiliano na huduma ya umeme. Aidha, katika kosa la pili ambalo linamkabili mshtakiwa namba 1 pekee Simon Ngatunga ambaye alikuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge anadaiwa kufuja na kufanya ubadhirifu mkubwa kwa nia ovu wa shilingi milioni 1,400,000. Kosa la tatu linalomkabili aliyekuwa afisa rasilimali watu Fred Muhochi ambaye anadaiwa kati ya mwezi Juni 2017 kwa kutumia madaraka yake alimsaidia mshtakiwa namba 1 Simon Ngatunga kutenda kosa kwa kuandika dokezo la kuomba kulipwa zaidi ya shilingi milioni 2,900,000 kwa ajili ya huduma za mawasiliano na umeme. Watuhumiwa wote wawili wamekana kuhusika na makosa hayo, ambapo wamefanikiwa kutekeleza masharti ya dhamana yaliyotolewa na mahakama, kila mtuhumiwa kuwa na wadhamini wawili, bondi ya shilingi milioni 7 kwa kila mmoja, huku Azam TV ikishuhudiwa watumishi wanne wa halmashauri ya manispaa ya Tabora wakiwasaidia kwa kujitosa kuwawekea dhamana kuwaepusha kupelekwa mahabusu. Shauri hili la uhujumu uchumi namba 16 la mwaka 2019 linatarajiwa kutajwa tena mnamo tarehe 28 Februari mwaka huu. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa hajaridhishwa na kasi ya uchimbaji visima virefu vinavyogharimu zaidi ya shilingi milioni 400 wilayani Iramba mkoani Singida, na ametishia kusitisha mkataba na kisha kutafuta mkandarasi mwingine iwapo wataendelea kusuasua. Profesa Makame amesema kazi hiyo inayofanywa na wakala wa uchimbaji wa visima na mabwawa haiendani na kasi inayotakiwa, kauli aliyoitoa baada ya kutembelea mradi wa uchimbaji wa visima wilayani Iramba. Emmanuel Amas anatueleza zaidi.
Matarajio ya mamia ya wananchi wa wilaya ya Iramba kupata maji safi na salama kufuatia serikali kutenga shilingi milioni 400 kwa ajili ya uchimbaji wa visima virefu vitatu yameendelea kufifia kila uchao kutokana na wakala wa uchimbaji wa visima na mabwawa nchini kushindwa kukamilisha kisima hata kimoja mpaka sasa.
Tumeshindwa kuendelea kwa sababu vyuma hivyo mnavyoziona hizo drilling rods zimeweza kukatalia chini ya kisima. Tumechimba mpaka mita 106 kwa upana wa ile drilling bit ya inchi 14 ambayo ilikuwa ni baada ya hapo tunafanya installation ya zile casing za inchi 10. Lakini bahati mbaya tulipofika kule chini hizo vyuma kipindi sasa tunataka kuviinua kwa ajili ya kufanya installation vikawa vimekatalia chini. Na ni sababu tuliyosema toka mwanzo kwamba formation ya hapa ina collapse.
Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa amefanya ziara wilayani Iramba ili kujionea hali halisi, na katika kikao na viongozi na watendaji wa halmashauri ya wilaya Iramba anatoa maagizo ya serikali iwapo tu kama mradi huo hautakamilika kwa wakati.
Kisima kimoja wamechukua karibuni sijui mwezi miwili. Kama wataendelea vile na utaratibu kule, tutaachana nao, tutatafuta mtu mwingine. Wananchi wa Iramba vijijini wamesubiri maji kwa muda mrefu, na lile gari la kuchimbia maji sitaki liondoke pale la kuchimbia visima mpaka wamalize visima vile.
Kwa wahandisi wa maji wababaishaji, dawa yao nayo inachemka jikoni na huenda wakafyekelewa mbali.
Hawa wahandisi waliokuwepo, wale wabovu wabovu, wababaishaji, matapeli, tutawaacha, hatutawachukua kwenye wakala mpya. Hatutaki waende wakutuharibia. Tunataka tuchukue watu wazuri, wenye uwezo, watu wenye uchungu wa nchi hii, watu waadilifu, watu wazalendo ambao wataweza kutupelekea tatizo, kutatua tatizo la maji.
Kutoka hapa Iramba mkoani Singida, Emmanuel Amasi wa Azam News.
Bado mpo nasi katika taarifa yetu ya habari Azam News, uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Tutarejea baada ya muda mfupi. Rais Dr. Shein awaahidi Wazanzibari kupata huduma bure ya afya mwaka ujao wa fedha. Na takwimu zinaonyesha asilimia 85 Ya wasanii wanatumia au kusafirisha dawa za kulevya.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ameagiza kukamatwa kwa mkurugenzi wa kampuni ya uwekezaji kutoka Falme za Kiarabu OBC Isaac Molel kwa tuhuma za kuwaleta wafanyakazi wa kigeni bila kufuata utaratibu. Agizo la Waziri Kangi kwa jeshi la polisi amelitoa akiwa mkoani Arusha wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na waandishi wa habari.
Kuna mtu mmoja anaitwa Isaac Molel wa OBC akawa amewapa kazi raia wa kigeni kule Loliondo, kazi ambazo ni za kawaida, zingine za udereva, zingine za kupika, zingine za kuhudumu ofisi, zingine za kujenga matenti. Kwa hiyo wenzetu wa idara ya kazi wakawaona kwamba wale ilikuwa ni makosa kufanya hizo kazi. Na katika hili mimi nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambavyo wanachukua jukumu la kulinda ajira za wazawa, kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha, kwamba kabla sijamaliza ziara yangu ya mkoa wa Arusha tarehe 20, huyo Isaac Molel au amekamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Ziko tetesi kwamba analindwa na kusaidiwa asikamatwe. Sasa na Watanzania mjue, yeyote ambaye anamlinda mtu anamsaidia ili asikamatwe na dola, nalo ni kosa.
Ni Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema kuanzia mwaka mpya wa fedha serikali itaanza kuwapatia wananchi huduma za afya bila malipo kwa 100%. Ameeleza hayo mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika kituo cha afya Kianga, mkoa wa Mjini Magharibi, huku akiwaonya watendaji wa sekta ya afya kutojihusisha na vitendo vya kuuza dawa za serikali. Ali Isa anatueleza zaidi.
Ni mwendelezo wa ziara ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein katika mkoa wa Mjini Magharibi. Leo hii akianzia kwenye kituo cha afya Kianga ambacho ujenzi wake umegharimu zaidi ya shilingi milioni 100. Akiweka jiwe la msingi katika kituo hicho, Rais Shein amesema azma ya serikali ni kuendelea kuwapatia wananchi huduma bora za matibabu. Hivyo ni vyema kwa Wizara ya Afya kuhakikisha inaweka mipango mizuri ili kuweza kwenda sambamba na mikakati ya serikali ya kuboresha huduma za afya katika visiwa vya Zanzibar.
Kwa hiyo tumeamua sasa afya na elimu turudishe bure 100%. Na tumeanza mwaka huu Julai mwaka jana 2017, 2018 19 ndio tumeanza kutekeleza tena uamuzi wetu wa matibabu bure. Dawa zote zitapatikana hospitali, zikipungua tutazijaza, kama haipo tutaomba watu wajigharamie.
Katika hatua nyingine, Rais Shein ameweka jiwe la msingi katika kituo cha kukaushia dagaa Bububu Kihinani na kueleza mikakati ya serikali katika kuimarisha sekta ya uvuvi visiwani humo.
Kuna sisi tunataka tuvue sasa, tuvue kisasa. Idara hii shirika letu la uvuvi tushalipa uwezo, tumeagiza meli mbili nzuri za kisasa za kuvua, fedha tushalipa, moja iko karibu itafika na ya pili inatengenezwa. Tutaanzisha na kiwanda hapa hapa chetu wenyewe cha kusarifu kutengeneza samaki.
Mashine iliyokuwepo inakausha kilo 60 kwa masaa matatu. Ni mashine yenye thamani ya shilingi milioni 40. Jitihada za serikali ya mkoa na serikali kwa jumla ni kutafuta mashine nyingine yenye thamani ya shilingi milioni 200 Yenye uwezo wa kukausha madagaa tani 1.5 kwa saa moja.
Eneo la kukaushia madagaa Kihinani. Eneo hili lina takriban wafanyakazi 1000. Wote hao wakiwa hapa kupata riziki yao ya kila siku kutokana na shughuli hii. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Hivyo na wale dagaa wanaitwa tonge kwa tonge. Nayo kamati ya ustawi wa jamii imeishauri serikali ya Zanzibar katika bajeti mpya kuweka vipaumbele vya ununuzi wa mashine zilizoharibika katika hospitali na vituo vya afya ambazo ni muhimu kwa matibabu ya wagonjwa. Mwenyekiti wa kamati hiyo Mwanaasha Hamisi Juma amesema wananchi wengi wanategemea huduma ya afya kutoka hospitali za serikali, hivyo kutengwa kwa bajeti hiyo kutasaidia kuimarisha huduma za afya Zanzibar. Huyo hapa Mtumwa Saidi.
Ni mkutano wa 13 kikao cha sita cha Baraza la Wawakilishi. Mwenyekiti wa kamati ya ustawi wa jamii Mwanaasha Hamisi amesema kamati imebaini ukosefu wa dawa, ubovu wa vifaa tiba katika vituo vya afya mbalimbali, hivyo ni vyema serikali ikaharakisha kuzipatia ufumbuzi baadhi ya changamoto zilizoibuliwa na kamati hiyo.
Mheshimiwa Spika, miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na kukosekana kwa baadhi ya mashine na vifaa katika baadhi ya vitengo vikiwemo kitengo cha neurosurgery ambapo ilielezwa kuwa ni miaka miwili sasa kitengo hakina mashine ya kufanyia operation za vichwa vya watoto, yaani endoscope machine, wakati bajeti ya ununuzi wa mashine hiyo iliandikwa kwa mwaka jana na mwaka huu na kuwasilishwa wizarani.
Uzembe uliofanyika katika kamati ilieleza kuwa fedha hizo zilirudishwa kwa madai ya kuwa hakuna discretion. Hichi ni kitendo cha ajabu na cha kusikitisha. Matatizo yote yaliokuwa na Wizara ya Afya, kitendo cha kusikitisha na cha kutia aibu.
Wakati huo huo, kamati ya ustawi jamii pamoja na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wachangia ripoti ya kamati hiyo. Wameshauri serikali kuangalia uwezekano wa kurudisha mfumo wa zamani wa madahalia katika shule mbalimbali ili kuweza kuongeza kasi ya ufaulu kwa wanafunzi hasa katika mitihani mikubwa ya taifa.
Miongoni mwa changamoto zinazokabili utekelezaji wa programu ya elimu ya sekondari ni kupanda taratibu kwa viwango vya ufaulu kwa skuli za sekondari za Zanzibar, ukosefu wa dahalia za kutosha, uhaba wa walimu wa masomo ya sayansi, ukosefu wa maabara na maktaba kwa baadhi ya skuli za sekondari.
Lakini tutakapokuwa na madahalia, wanafunzi wetu wa kike watapata kutulia katika madahalia yao na kujipanga, muda gani narudi skuli, muda gani napumzika, muda gani nasoma. Hata kiwango cha kupasisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, naamini kwamba kitazidi. Lakini sasa tunaona kwamba hata lile swala la kwamba mwanafunzi akisha kutoka asubuhi shule anaenda nyumbani, pia nalo linasababisha wanafunzi wetu kutokusoma vizuri.
Vikao vya Baraza la Wawakilishi vinaendelea Chukwani nje kidogo ya mji wa Zanzibar, ambapo ripoti mbalimbali zinawasilishwa kwa mwaka wa fedha 2018 2019. Lakini majibu ya ripoti hizi zitajibiwa baada ya kikao kijacho cha Baraza la Wawakilishi. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza limewakamata watu 13 raia wa Ethiopia wanaodaiwa kuwa wahamiaji haramu wakiwa wamejificha kwenye shamba la miwa eneo la Nyegezi, ikiwa ni sehemu ya safari yao ya kuelekea Afrika Kusini. Innocent Alois anaripoti.
Mapema asubuhi, wakazi wa mtaa wa Nyabulogoya Nyegezi jijini Mwanza wanashuhudia kikundi cha watu 13 waliojificha kwenye shamba la miwa.
Watu wakawa wamefika pale, wakawa tunawahoji Kiswahili, hawakuweza kuongea Kiswahili, wakawa wanaongea Kiingereza. Basi watu ndo wakasema hawa sio Watanzania.
Kumbe ni wageni waliokuwa safarini kutoka nchini Ethiopia wakielekea nchi za kusini mwa Afrika bila kuwa na vibali.
Kweli walikuwepo watu 13 ambao kwa uchunguzi wa awali wanaonekana ni wahamiaji haramu, na uchunguzi wa awali inaonekana wanatokea nchi ya Ethiopia kupitia kwenye nchi jirani.
Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Jumanne Muliro amesema uchunguzi wa kuwabaini waliohusika kuwavusha mpakani unaendelea, ikiwa ni pamoja na utaratibu wa kuwakabidhi wa Ethiopia hao kwa vikosi vya uhamiaji.
Kinachoendelea kufanyika ni pamoja na kuangalia hawa watu wamefikaje kwenye eneo ambalo nimelitaja, wamesafiri vipi, nani ni mwenyeji wake, na katika mfumo huo wale ambao wamehusika wote watakamatwa.
Kwa hiyo watu hawa tutawakabidhi haraka iwezekanavyo wenzetu wa idara ya uhamiaji ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao.
Inaelezwa kuwa hili ni kundi kubwa zaidi la wahamiaji kukamatwa mkoani Mwanza katika kipindi cha mwaka huu wa 2019. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema wasanii takriban 85% ni watumiaji na waathirika wa dawa za kulevya na kutoa wito wa kuanza kuelimisha kundi hili ambalo ni kioo cha jamii ili watumie vipaji vyao katika kuelimisha jamii shughuli za maendeleo katika kipindi hiki ambacho serikali imefanikiwa kudhibiti uingizwaji wa dawa za kulevya aina ya heroin kwa 90%. Kauli hiyo ameitoa alipozungumza na wasanii mbalimbali nchini katika kongamano lililoandaliwa na Mamlaka ya Kupambana na Kudhibiti Dawa za Kulevya nchini kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kuelimisha wasanii juu ya madhara ya matumizi na ubebaji na usafirishaji dawa za kulevya. Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Wasanii wamekuwa ni moja kati ya makundi makubwa ya vijana katika jamii, ambao wengi wamekuwa kioo cha jamii kuweza kuigwa kwa mazuri na mabaya. Lakini mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa utafiti walioufanya wamebaini kuwa watu maarufu nchini hususan wasanii ndio waathirika zaidi wa dawa za kulevya, hivyo jamii nayo imekuwa ikimong'onyoka kimaadili kupitia kundi hilo. Kwa kutambua hilo, Makamu wa Rais Samia anatumia fursa hiyo kuzungumza na wasanii, akibainisha uwepo wa mmomonyoko wa maadili katika jamii, hivyo ni wakati wa wasanii kuacha matumizi na kuungana na mamlaka kupiga vita suala hilo ambalo limeendelea kuwatesa wasanii wengi zaidi.
Na nilikuwa napitia taarifa mbalimbali zinasema kwa wasanii 85% ni watumiaji wa madawa ya kulevya. Pengine haionekani hivi na wengine wanajitahidi kujificha, lakini ukiwafata kwa undani ni waathirika wa dawa za kulevya 85%. 25% ni walevi, lakini walevi wa mambo mengine, sio madawa ya kulevya.
Akiwasilisha mada juu ya masuala ya madhara ya matumizi ya ubebaji na usafirishaji wa dawa za kulevya, Kamishna wa Kinga na Tiba Dr. Peter anasisitiza kuwa wameendelea kuweka udhibiti wa kutosha katika uingizaji wa dawa za kulevya nchini.
Madhara ambayo mtu anayapata ni kwamba akishakuwa akitumia, mtumiaji akitumia leo labda kwa mfano kete moja, labda baada ya siku 3-4 baadaye atahitaji kiwango labda kete mbili ili afikie kiwango kile kile cha raha ambayo anahitaji baada ya kutumia. Sasa matokeo yake watu hao wanatumia dawa mara kwa mara, na akishatumia dawa wanapata makovu fulani katika ubongo ambayo sasa huathiri uwezo wa kufikiri, huathiri uwezo wa kufanya maamuzi, inaathiri hata uwezo wa kujifunza, wanapoteza kumbukumbu na inaweza hata kumsababishia mtu kuvurugiwa akili, wanapata magonjwa ya akili.
Vyama vya wasanii waliopata fursa ya kuzungumza machache, huku walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya wakatoa ushuhuda.
Tusiwe watu wa kuipotosha jamii, kwa sababu msanii ana wafuasi. Akifanya zuri watu wanaiga, lakini akifanya baya pia watu wanaiga. Ningeomba kutumia vipaji vyetu na vipawa vyetu tutumike kuijenga jamii na kubadilisha jamii yetu na kuwa na mtazamo chanya katika swala zima la kupambana na madawa ya kulevya.
Ukiangalia watoto miaka 14 na kushuka huko mtaani, wana mazingira gani, wana nafasi gani za kuweza kushiriki katika sanaa? Hakuna maeneo ambayo hutengwa maalum kwa ajili ya watoto kufanya shughuli zao za sanaa kwa usalama.
Kusema kwamba labda ukiingia kwenye mradi wa methadone unakuwa upati mtoto au ama unakuwa una kizazi kinakuwa yani kiko mbali wanavyosema hivyo, lakini hapana. Mimi nilivyoingia katika mradi huu wa methadone sikumaliza hata miezi 6 nilipata ujauzito na kupata mtoto.
Makamu wa Rais ameagiza Mamlaka ya Chakula na Dawa kuharakisha mchakato wa miongozo ili kuzuia uingizaji wa dawa za hospitali zenye asili ya kulevya na kuweka bayana kuwa waingizaji binafsi wasiruhusiwe kuingiza dawa hizo na badala yake uingizwaji utafanywa na Bohari Kuu ya Dawa pekee. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Sasa ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa na Mohamed Salim yupo hapa akitupeleka kwenye utabiri huo.
Utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, tukianzia kwa usiku huu, tunaona kwamba maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu usiku wa leo tukiangalia hapa, ila tunatarajia hali ya ngurumo za radi kusikika katika baadhi ya maeneo, na maeneo hayo ni baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hasa katika mkoa wa Kagera, katika mji wa Bukoba pamoja na mkoa wa Kigoma, ndio mikoa ambayo tunatarajia hali ya ngurumo za radi kusikika. Lakini kiujumla maeneo yote yatasalia makavu isipokuwa tu katika pwani ya kusini, tukitarajia kwamba kutakuwa kuna hali ya mvua za rasharasha kwa usiku huu, huku tukitarajia upepo wa bahari kuvuma kwa kasi kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa pwani ya kusini kuvuma kwa kasi kilomita 20 kwa saa na kuifanya hali ya bahari kuwa shwari kabisa. Kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini, maeneo haya tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto kitarajiwa kufikia nyuzi joto 34 katika kisiwa cha Unguja. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pia tunatarajia hali ya ukavu kabisa, lakini tukiangalia katika mkoa wa Kilimanjaro tunaona kwamba viwango vya joto vinaendelea kuimarika, ambapo kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 34. Ni joto kali kwelikweli. Na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo haya katika baadhi ya maeneo tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana ngurumo za radi, na ni katika mkoa wa Kagera, lakini maeneo mengine yaliyosalia yote yatasalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua. Hebu tuangalie hali inayotarajiwa kule magharibi mwa nchi. Tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana ngurumo za radi katika maeneo machache hasa ya mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Rukwa, huku mkoa wa Tabora ukisalia kuwa mkavu kabisa na kuwa na vipindi virefu vya jua. Katikati mwa nchi pia tunatarajia hali ya ukavu katika maeneo mengi ya ukanda huu na vipindi virefu vya jua. Hata kule katika maeneo ya kusini mwa Morogoro, Mahenge, pia kunatarajiwa hali ya ukavu. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua. Na kwa kumalizia utabiri huu tutaangalia katika pwani ya kusini. Pwani ya kusini tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, huku tukitarajia pia vipindi vifupi vya jua. Msimu wa mvua za vuli umekamilika rasmi, na kesho mamlaka ya hali ya hewa itatoa utabiri wa msimu wa mvua za masika. Nini kinatarajiwa? Basi endelea kufuatilia taarifa za utabiri wa hali ya hewa kutokea hapa katika kituo hiki cha Azam TV. Mimi ni Mohamed Salim.
Mpango wa Taifa wa Damu Salama watakiwa kuanza kutoa damu kwa malipo. BOT yazindua mfumo mpya utakaohakikisha usalama wa miamala yote ya fedha.
Tumerejea tena, naitwa Ivona, mwenzangu ni Charles na hii ni Azam News. Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustin Ndugulile amewataka watendaji wa mpango wa damu salama kuanza kutoa huduma ya damu kwa malipo kwa vituo vya afya binafsi ili kupunguza makali ya gharama za uendeshaji wa mpango wa taifa wa damu salama, kwa kuwa wao wanachukua bure na kwenda kuziuza. Naibu Waziri Ndugulile ametoa rai hiyo alipotembelea ofisi za mpango wa damu salama na kubainisha kuwa vituo vya afya vya serikali navyo vitaandaliwa mkakati wa kulipia damu. Esther Malisa na taarifa kamili.
Ni moja ya maabara katika mpango wa damu salama hapa jijini Dar es Salaam, ambapo naibu waziri wa afya alikuja kutembelea mpango huu na amewasisitiza basi kubadilisha mfumo wao wa ukusanyaji takwimu na kuwataka sasa kuanza kuchaji au kulipisha hospitali zile binafsi kuanza kulipia damu hizi kwa sababu wanatumia fedha nyingi katika upatikanaji wake.
Haiwezekani sisi damu tunachukua hapa na taarifa zenu tunaziona. Wanaokuja kuchukua damu nyingi hapa wengi ni hospitali binafsi kuliko hata sisi za kwetu za umma, nyingi tunawapa, si ndio? Lakini hawa tukiwapa damu hizi wao wanaenda na chaji. Kwa hiyo sisi tunatengenezea bidhaa bure, alafu wao wanaenda kuchaji, hata senti 5 ya kile sisi hatupati. Sio sahihi. Kwa hiyo hili nawaagiza mwanze kutekeleza. Sawa? Cost recovery anzeni kutekeleza kwenye private hospital. Wakati tunaweka mfumo mzuri sasa katika hospitali zetu za umma.
Suala la kuweka takwimu zao sawa nalo liliibuliwa na kutakiwa hata kufuatilia damu inapokwenda na kutenganisha mazao ya damu ili kutopoteza damu hiyo.
Moja ya maboresho ambayo nataka niwaagize ni kuhakikisha kwamba mnafanya mapitio ya mfumo huu wa takwimu, na mfumo muanzie from collection, si ndio? Counseling, donation, testing, mpaka mnapokuwa na issue na mpaka kuko ikiwezekana kwenda kufuatilia mpaka kule mtu, mpaka mgonjwa ambaye anaenda kupata damu. Yaani ile unit ya damu tuweze kuitrack all the way.
Awali meneja mpango wa taifa wa damu salama ameeleza mafanikio yao na changamoto zinazowakabili ikiwa ni pamoja na ucheleweshwaji wa vifaa tiba, vitenganishi na magari, jambo ambalo serikali imeahidi kulifanyia kazi.
Aidha, mpango unaendelea kushirikiana na wadau ili kupata magari mapya na wadau hao ni pamoja na Global Fund. Upatikanaji duni wa vitendanishi. Mpango una changamoto ya upatikanaji wa vitendanishi kwa wakati kutoka bahari ya madawa. Ucheleweshaji huu wa vitendanishi unaathiri kwa kiasi kikubwa ubora wa huduma, ikiwa ni pamoja na kutorudisha majibu kwa wakati kwa wachangia damu, post donation counseling.
Mpango wa Taifa wa Damu Salama unakusanya uniti 300,000 kwa mwaka na malengo yao ni kukusanya uniti 500,000 kwa mwaka. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Benki Kuu ya Tanzania imesema kwa sasa miamala ya fedha kutoka katika kampuni na benki mbalimbali itakuwa ya uhakika na salama zaidi, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo zilijitokeza changamoto ikiwa ni pamoja na wateja kupoteza fedha wanapokosea namba ya mhusika. Hatua hii inakuja baada ya Benki Kuu kuzindua mfumo rasmi wa kufanya miamala kupitia benki na kampuni hizo, ambapo kwa mujibu wa naibu gavana utasaidia kwa kiasi kikubwa usalama wa fedha. Mkutano wa uzinduzi wa mfumo huo umehudhuriwa na wadau mbalimbali wakiwemo watoa huduma za benki na kampuni za simu, ambapo naibu gavana amewataka kuhakikisha wanashirikiana ili mfumo huo uweze kufanya kazi kama ilivyotarajiwa.
Pesa hazifiki, ukiwa na tatizo hujui umuulize nani. Maanake wakati mwingine umetoa pesa kwa kutumia simu, pesa hiyo umetoa kwenye akaunti ya benki. Sasa mteja ambaye hajapokea ile pesa au haijafika hajui aiulize kampuni ya simu, amuulize wakala au aiulize benki. Kwa mfumo huu sasa, kila mtu ambaye anatoa huduma hizo za malipo atakuwa anatambulika kwa mfumo huu, na hivi muamala wowote utakapotokea, basi mfumo huu utakuwa na uwezo wa kujua huyu aliyefanya muamala yuko wapi, ni nani, anaruhusiwa, na kujua kabisa contact zake ni zipi na tumfuate wapi.
Utasaidia mabenki yote nchini sasa kuweza kutoa huduma kwa wateja, huduma mbalimbali kirahisi na kwa uharaka zaidi. Lakini vile vile mfumo huu utasaidia mabenki mengi kujitawanya maeneo mengi nchini kwa gharama nafuu.
Abdulmajid Nsekela, mwenyekiti wa wenye mabenki hapa nchini. Mkazi wa kijiji cha Toloha wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro amelazwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC baada ya kujeruhiwa vibaya na tembo. Taarifa zinaeleza tembo hao walivamia kijiji hicho ikiwa ni moja ya mapito yao ya asili. Enus Masanja anatuarifu zaidi.
Niko hapa katika hospitali ya rufaa ya KCMC iliyoko mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, mahali ambako Faraji Mbaga mwenye umri wa miaka 47 ameletwa kwa ajili ya kupata matibabu muda mfupi baada ya kujeruhiwa na tembo akiwa kijijini kwake. Faraji amekutana na masaibu hayo siku ya Jumanne alfajiri alipokuwa akielekea kuchota maji katika bomba la kijiji.
Yasemekana Faraji alivamiwa na tembo hao na ambao walimjeruhi katika sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo shingo, mbavu pamoja na mguu wake wa kushoto. Amefika katika hospitali ya rufaa ya KCMC akiwa hajitambui na hali yake imeripotiwa kuwa mbaya. Hata hivyo, madaktari wake wanasema anaendelea na matibabu na huenda akapata nafuu. Kijiji cha Toloha kimekuwa kikivamiwa na tembo mara kwa mara na yasemekana tembo hao wamekuwa wakitokea katika hifadhi ya Tsavo iliyoko kusini magharibi mwa Kenya, na wamekuwa wakija katika eneo la Tanzania kutokana na mwingiliano wa kiikolojia baina ya wanyamapori walioko katika nchi hizi mbili. Ujio wa tembo hao umekuwa pia ukisababisha uharibifu mkubwa wa mazao hasa ya kilimo katika baadhi ya maeneo ya wilaya ya Mwanga. Hadi sasa changamoto hiyo bado haijapatiwa ufumbuzi wa kudumu kutokana na tembo hao kuendelea kufanya uvamizi mara kwa mara katika maeneo hayo ya mpakani mwa Tanzania na Kenya. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, Angela Kairuki amesema serikali imetenga takriban shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kukuza matumizi ya pembejeo za kilimo, mbolea na dawa ili kupambana na magonjwa katika mimea. Allen Silvery na maelezo zaidi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Angela Kairuki akizungumza kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema tatizo la upatikanaji wa mbegu bora nchini bado ni kubwa, hivyo serikali inaendelea na jitihada za kuhakikisha inatafutia ufumbuzi jambo hilo.
Kama serikali tumefanya juhudi katika kukuza matumizi ya mbolea na pembejeo kwa ujumla, na kwa upande tu wa mwaka huu tulionao wa fedha tumeweza kutenga takriban shilingi bilioni 10 kwa ajili ya pembejeo mbalimbali za kilimo, hususan madawa kwenye mbegu za kukabiliana na milipuko kama viwavi jeshi.
Baadhi ya wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo waliokutana jijini Dodoma wametumia nafasi hiyo kuiomba serikali kuhakikisha inaimarisha ushirikiano wa pamoja kati ya sekta binafsi, hali itakayosaidia kuleta matokeo chanya katika sekta ya kilimo nchini.
Kuna wasambazaji wa pembejeo nchini waliokuwa wanasambaza chini ya mfumo ule wa ruzuku ya mbolea ambao mpaka sasa hawajalipwa fedha zao kwa takribani shilingi za Kitanzania bilioni 36.9.
Tunahitaji ushirikiano na ubia wa karibu sana kati ya serikali na sekta binafsi. Na ushirikiano huu unaanzia katika kuwa na mifumo ya majadiliano kutokea ngazi ya vijiji, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya wizara na kitaifa.
Kongamano hilo litaketi kwa siku 3 mfululizo hapa jijini Dodoma likiwa na lengo la kujadili maendeleo ya kilimo ili kukabiliana na changamoto inayodidimiza sekta ya kilimo nchini. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Mbunge wa Iramba Magharibi Dr. Mwigulu Nchemba aliyepata ajali leo asubuhi anaendelea na matibabu kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa mkoani Dodoma baada ya gari lake kugonga kundi la punda watatu waliokuwa wanavuka barabara. Mkurugenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dr. Alphonse Chandika amekiri kumpokea mbunge huyo na kamanda wa polisi Dodoma SACP Gilles Muroto akisema wanaendelea kufuatilia kujua chanzo cha ajali hiyo.
Kumpeleka kwenye vipimo baada ya kuwa tumempatia huduma ya kwanza, kuchunguza maeneo ambayo alikuwa akilalamika anauma ambacho ilikuwa ni kifua, lakini pia nyonga na mguu wa kulia. Kwa hiyo tumeenda tumefanya CT scan ya kifua na CT scan ya nyonga, lakini pia x-ray ya mifupa yote ya mguu wa kulia, na majibu yameshatoka. Kwa ujumla hakujaonyesha tatizo lolote, mifupa yote ni mizima, kifua kiko vizuri, mapafu yanafanya kazi vizuri na mguu pia uko vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kumtibu hasa upande wa maumivu. Kwa hiyo tumeamini sasa na kuconfirm kwamba tatizo liko kwenye misuli.
Tuwasiliane na kamanda mwenzangu kule Iringa tuone chanzo cha ajali ilikuwa ni nini. Kwa muda huu siwezi kusema chochote mpaka kamanda mwenzangu aseme, kwa sababu mkoa ambako ajali imetokea sio kwangu, lakini kwa sababu ni mbunge wetu amekuja kwenye eneo langu, nasema hivi kwa sababu yuko hapa, lakini kwa muda huu nasubiri kamanda mwenzangu atasema chanzo cha ajali nini, lakini hali yake mnaona yuko vizuri na anaendelea vizuri.
Ni Gilles Muroto, kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma. Dunia leo inaadhimisha siku ya redio, lakini moja ya jambo lililotajwa kwenye Maadhimisho haya nchini ni kwa baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa kutajwa kuwatishia wananchi wanaotoa kero zao kupitia vyombo vya habari ikiwemo redio, jambo linalosababisha wengi wao kuogopa kutoa kero zao. Mwenyekiti wa mtandao wa redio za kijamii Tadio, Prosper Kwigize, amesema hayo wakati wa mkutano wa maadhimisho ya siku ya redio duniani yaliyofanyika mkoani Tanga, kama anavyotufahamisha Mariam Shedafa.
Vyombo vya habari hasa redio za kijamii zimesaidia serikali kwa kiasi kikubwa kuwafikia wananchi kwa njia rahisi, kwani ni jukwaa rafiki la kupaza sauti na kutoa maoni yao, ingawa wapo ambao wanakwamisha jambo hilo.
Baadhi ya maeneo, Mheshimiwa Naibu Waziri, viongozi wa serikali za mitaa wakisikia mwananchi ametoa maoni redioni, kesho wanamwandama, na hii inapelekea wananchi wengi kuogopa kutoa sauti zao kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo ninaamini Wizara ya Habari ikishirikiana vizuri sana na TAMISEMI wanaweza kuhakikisha viongozi hawa wa serikali za mitaa wasiwashambulie wananchi wanaotoa maoni yanayohusu maisha yao ya kila siku kupitia vyombo vya habari.
Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Juliana Shonza, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, amewakumbusha waandishi wa habari kujielimisha.
Sisi kama viongozi wa hii idara ya sanaa, Wizara hii ya Habari, tunatamani sana kuwa na wanahabari ambao ni wanataaluma. Hatutaki kuwa na wanahabari ambao tunaita ni makanjanja wa habari. Hapana. Tunataka tuwe na wanahabari ambao ni wanataaluma kweli kweli.
Mwakilishi wa shirika la Umoja wa Kimataifa UNESCO Tanzania, Tiso Dos Santos, amesema kwamba wataendelea kutoa mchango kwa serikali kuhusiana na mambo mbalimbali ya maendeleo, lakini pia kuhakikisha waandishi wa habari wanafanya kazi zao kwa amani.
Continued support to community media.
Ushirikiano mzuri sana na serikali na tumekuwa tukisaidia kwenye shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Hivyo tutaendeleza ushirikiano huo. Pia tutahakikisha waandishi wa habari wanapata elimu na kuhakikisha wanafanya kazi kwa amani.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wakatoa ushauri wao.
Vipindi vinapaswa kuegemea zaidi katika namna ambayo itatufanya Tanzania yetu tuwe na amani na kuwafanya wananchi wawe na fursa ya kujenga nchi yao.
Katika mkutano huo pia wanachama wa mtandao wa redio za kijamii wakaiomba serikali kuangalia upya viwango vya kodi vya gharama za mawasiliano. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Na tumalize taarifa yetu ya habari hii ni kwa wauza viatu madukani. Na wasi muangalie sana, ingawa imetokea China, lakini hata hapa wajanja wanaweza kuwazidi maarifa. Angalia hii.
不是吧？好像还有点犄角啊。那你再跑跑试试。好好好。
有人。你别笑。做一个专业的演员吗？
Yaani jamaa anacheka tu.
Unajua kwanza alimwamini, sasa alikwenda mpaka mlangoni akarudi.
Akaona confidence huyu atarudi huyu.
Akaona ndio Watu wa zamani wanasema mawe. Naam, tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
Wale wote ambao hamjachukua vitambulisho chukueni.
Nikiwemo mimi mwenyewe naenda kutafuta watu wa kuwauzia vitambulisho.
Vitambulisho vya wajasiriamali vyaibua utata, naibu waziri awataka kuvichangamkia.
Ilionekana huyu amepambana na watu ambao hawajulikani.
Siku moja kabla ya kura ya siri kuwataja wauaji wa watoto Simiyu, mlinzi auawa akiwa lindoni.
Uhujumu uchumi wawafikisha mahakamani aliyekuwa mkurugenzi na afisa rasilimali watu Tabora. Taarifa nyingine ya habari panapo majaliwa, usikose kujiunga nasi kesho hapa Azam News. Kwa leo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa Muda mfupi ujao basi utakuwa naye Fatma Chikawe katika Mshike Mshike Viwanjani saa 4 kamili.
Ivona.
Usisahau Sultani. Leo tunaweza kumwona Hurrem kapatikana, sijui.
Usikose. Alamsiki.